Tumeshafika sehemu husika, unaambiwa sisi ndio wakulungwa katika nchi hii, wenye soka, wenye mpira wetu, tumeshafika sehemu husika. Yaani ukituona sisi sema wananchi wale pale wazee kuwadufua. Tunaposema tunawadufua, tunawadufua kweli kweli. Nani anaibisha? Kama anabisha, mimi najua toto la Mudi litabisha. Lileteni hapa. Siku mbili za nyuma, kama siku mbili tu. Yaani tumepumzika jana na juzi. Majuzi nimelidufua hapa. Kwa sasa leo ni siku ya kwenda kuanza kuitetea ngao yetu. Azam FC nasikia kapita huku siku kwa kishindo. Sasa huko kupita kwa kishindo inategemea na kwamba kacheza na nani. Mwambieni anakuja kukutana na mwamba aliyekudufuaga kwenye kombe la FA kule Zanzibar. Sasa kule tulienda mpaka dakika 120 ikashindikanika, tukaenda matuta, ndio mwisho siku nakuja kumtoa pale. Sasa leo mwambieni hamna dakika 90, hakuna 120. Leo mapema tu Azam FC mfunga madishi na kwenda kumuonyesha aenda kacheza na kuchezaga, au unamuonyesha kazi ya kwenda kufanya Azam FC kule bwana. Kuna mambo mengi sana. Mimi nashangaa watu wanafani zao wanang'ang'ania mpira. Kama Azam FC kazi yao kuuza ma-ice cream na pamoja na kufunga madishi Azam. Sasa mimi nashangaa kwenye mpira anafuata nini? Ukiangalia hata logo yake yenyewe inaonyesha kabisa yule ni muuza juisi. Sasa kwenye mpira anafuata nini? Sasa leo hii ndio nakwenda kumuonyesha kazi ya kwenda kufanya. Hasa hasa kuna mtoto anaitwa Feitoto. Yule Feitoto kaza leo nakwenda kumuonyesha kwamba wale waliowakuta juzi kule amewaonea wale vibonde wale. Kwanza watu wenyewe unaposema vibonde ni vibonde kwa sababu wanakwenda kwanza kwenye ligi kwenyewe kakamata nafasi ya 4. Coast huyo. Kwenye kombe lenyewe la kimataifa anakwenda kushiriki kombe la Luza, kombe la shirikisho, kombe la watu waliofeli. Kwa sasa amempiga yule kibonde. Sasa leo anakwenda kukutana na wakulungwa. Tunaposema wakulungwa, wakulungwa kweli kweli. Yaani sisi tukiona king'ang'anizi tunakuimbia wimbo utatoa utoi. Mwisho wa siku lazima utoe. Tunaona mtoto wa Mudi humo ndani. Tumwambia utatoa utoi. Nimemwamba migoli minne lakini mitatu. Penalti tumenyimwa mimoja limekubaliwa, mawili yamekataliwa. Lakini japo la pamoja na Rose Muhando kupita. Lakini toto la Mudi bado kombe lile la ngao ya jamii limelitapika. Yaani siku ile itakiwa mtu ambaye itakuwa ang'ang'ane kwa jasho na damu, mtoto wa Mudi, kwa sababu yeye ndio bingwa mtetezi. Mwisho wa siku sasa mtetezi kaonekana kama ndo msindikizaji, msindikizaji kaonekana ndo bingwa mtetezi ambao ni mimi hapa. Sasa wale TFF wale naomba leo wanigee tena, ikiwezekana hata sasa hivi. Watutugee kabisa kombe tulichukua tuliweka kwenye gari la Yanga kabisa, kwa sababu huyu mfunga madishi sio ni pa kwenda kupenyea leo eh? Anatokaje kwa mfano? Na ndio maana unaona sisi mapema tu tupo hapo, ukiangalia hapa jezi za Yanga sisi tunacheza saa 1, lakini mapema tu tayari jezi za Yanga unaziona zipo kibao. Lakini ukiangalia mtoto wa Mudi anacheza saa 10, yanakuja kama nasukumwa vile. Yaani yenyewe kwanza hajiamini hata anapokuja. Kwa sababu kwanza mechi yenyewe angekuwa anakutana na Akulungwa, mtoto wa Mudi alikuwa anakufa, lakini kwa sababu anakwenda kukutana mtu na mdogo wake, mtu na wifi yake, mtu na shoga yake, Costi. Costi anaweza kamwachia ile ngao. Kwa lakini mimi sishangai kwa sababu ukiangalia hata kwenye msimamo wa ligi, kwenye ligi msimu uliopita Costi kakamata nafasi ya 4, ili Toto la Mudi imekamata nafasi ya 3. Kwa hawa ni pipa na mfuniko, wote wanalingana hawa. Kwa hiyo humo ndani saa 10 wanakutana pipa na mfuniko humo. Kwa hiyo sisi mimi mechi ya saa 10 mimi sitazami. Mimi nimekuja mapema kuanikiza wananchi waliokuwa mtaani huko waje kwa wingi, waje washuhudie mfunga madishi tunavyomdokonyoa ndani huko. Na huo utakuwa tukibeba ngao ya jamii itakuwa ni malengo mazuri kwamba hata ligi ya kwetu, FA ya kwetu, msimu uliopita kuna jitu lilibebaga ngao ya jamii likatupigia kelele likasema huu ni mwanzo mzuri. Kwa ligi ya kwetu, FA ya kwetu, msimu ulioanza wa ligi limepigwa huko, limepigwa huko, limepigwa huko, haya likajivuna limeambulia ngao ya jamii. Sasa kubeba ngao bila kubeba ligi sasa sawa na kubeba ilizi tu. Na ndio maana yule msemaji wao ame. Unajua ukiwa mwongeaji wa vilabu ambao timu ambao unaona unayoongelea haina hata kombe, yani huo sasa na uchawa. Ame yule sasa na chawa tu pale alipo. Unaiongelea timu ambayo haina hata kombe shehe. Nitakuwa tuzungumze wakulungwa kama sisi na mtoto wa Mudi kwa timu ile ya chekechea ya Malastamani wa Imbalege wale. Kombe la shirikisho, kombe la Luza. Akifika robo finali ni teni Bobby mimi. Kwa timu ile mbovu ile. Jamani. Kwanza sisi watoto wa Mudi, mnaposema sisi ni watani wa watoto wa Mudi, mtuombeni radhi. Kwanza sisi hatulingani na watoto wa Mudi. Hicho ndo cha kwanza. Kwa sababu Tanzania hii mpaka unamwona mtu anavaa sanda, huyo ni marehemu, mfu huyo. Unaona? Sasa mnakuja kufananisha watu wanaovaa sanda. Angalia nilivyovaa mimi jezi ya Golden Danifu, eh? Yaani kwa sababu ukitaka kwenda Uingereza huhitaji passport. Alafu unakuja kunilinganisha na mtu anavaa sanda. Mnasema eti mtani wangu, mtani wangu kwa lipi? Huyu nani Toto la Mudi, mtani wake Azamu, kwa sababu unavyozungumzia mtani wake Azam, wale ndo mtu na shoga yake. Kwa sababu hata biashara wanazoziuza wote zinalingana zile. Huyu anauza Mo Energy, huyu anauza Azam Energy. Unaona sasa wanavyolingana. Kwa hiyo sasa yule ndo mtani wake, tena yule ndo shoga yake kabisa.
Na nyie si mna GSM ene?
Nani GSM? GSM sasa unaona utofauti. GSM ni vitu viwili tofauti. Mo Energy, Azam Energy, unaona vinavyoendana endana. Eh? Yaani hapa sasa Pipa na mfuniko hapa. Kwa wale mtu na shoga yake. Na ndio maana wale wanavyokutana kwenye ligi tunasema yes, leo amekutana mtu na shoga yake. Kwa hiyo sasa kuelekea mechi ya saa 1, naombeni mje mshuhudie mauaji ya halaiki, kwa sababu lile Azam FC lilisumbuaga Zanzibar, lakini irudi na kombe la FA. Sasa ngao ya jamii hii hapa tena, lile kombe mwenyewe nilikuwa nasikitika, kombe lile litaendaje kwa wale kwa watoto wa Mudi, timu ambayo unaona ina kikosi cha 500,000 inakwenda kubeba ngao ya jamii. Why? Eh? Makombe yale naweza nikasema kombe lile ni mwana kondoo alopotea katika zizi lile. Sasa leo ni rasmi na kwenda kurejesha kwenye zizi husika. We kombe limekaa peke yake kule linasikitika tu, wenzangu wako wapi? Ligi imebeba, FA imebeba, ngao ya jamii imejitenga peke yake, kwa hiyo kombe nasikitika. Kwa hiyo leo kwa sababu ya kulungwa tupo sasa, kombe huko linatabasamu tabasamu, kwa sababu narudi nyumbani kwa wenzangu mimi. Yaani ukizungumzia timu yenye makombe mengi Tanzania ni Yanga, nani mwingine eh? Mara 31 kwa mara 15, nimemzidi mara ngapi shehe eh? Kwa hiyo tuambie watoto wa Modi, mimi sio wazi yangu. Unatuona mpaka sasa hivi tumeona TFF kwa ameshatangaza nani, wanasema anayetaka kwenda kucheza Zanzibar aende, washaruhusu. Sasa tuambie wanaoshiriki ligi kuu na sisi uwanja wetu wa nyumbani Ujerumani kule, mwambie na watoto wa Mudi kwamba uwanja wetu wa zamani ligi itakapoanza Ujerumani na kule huwezi kupanda kimbinyiko kule, lazima upande ndege. Sasa kama huna hela ya ndege, eh bana, mimi nikifika kwenda kusubiria, usipokuja nachukua pointi tatu muhimu kwa sababu wewe hujaja. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi. Kwa hiyo sasa tuambie watoto wa Mudi, mimi sio wazi yake. Alafu mtoto wa Mudi nimetoka kulidukunyua juzi hapa. Huu mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Waambieni tarehe 20 na ngapi? Mwezi wa 10, tarehe 29 mwezi wa 10. Tunaliacha lipumzike kama miezi kadhaa kadhaa, kile kidonda kipoepoe kwanza. Alafu mwezi wa 10 likija tena naenda nachokonoa mle mle. Yaani mimi kazi yangu ni kubofya mle mle kwenye kidonda chwai. Tunaona jamani, hao wangu ndugu zanguni. Maana msimu uliopita niliwamba tano, msimu uliofuata nikalifukua kidogo nikalileta juu, likawa nikalizika na kaburi la futi 2. Safari nimelinyanyua tena juu futi. Kwa hiyo likija kuchomoka mwezi wa 10 naenda kulizamisha tena.
Lakini wanasema kwamba mchezo wa juzi wao walicheza sana, ila tu nyinyi kama mlibatisha, ni kama maamuzi ya mpira ndio yaliamua.
Hivi ndugu yangu, mtu aliolima heka 4 na aliolima heka 1, kwa nini apate mazao mengi aliolipa heka 1? Hivi na ndugu yangu, mbona maswali yako yanaonekana kama na wewe wale wale kama waliokunywa mkangafu na wanzuki eh? Yaani mimi nilime heka 1 nipate mazao, jitu limelima heka 4 lisipate mazao, mbona ingia akilini? Haya, limecheza sana, limetoka mijasho. Nani kaondoka na nani kaingia nani finali? Toto la Mudi limecheza mpaka mijasho imemwagika mle, hali iko wapi sasa hivi? Leo linacheza saa 10 na mtoto mwenzie Coast saa 10. Linagombea nafasi ya tatu kwenye ligi, kwenye ligi linagombea nafasi, limekaa mata nafasi ngapi? Ya tatu. Kwenye ngao ya jamii linagombea nafasi ya tatu. Sasa kuna timu humo. Kwa tuambie watoto wa Modi, mimi sio hadhi yake, hadhi yangu mimi ya kimataifa jamani, msitulinganishe na timu za ajabu ajabu. Hapa Tanzania tunakaa kwa sababu ni wazalendo wa nchi.